Fanyaje?
Uende.
Uende. Kwa nini hawakusema kwa jina la Mwokozi wetu? Kwa nini hawakusema kwa jina la Yehova ile? Kwa nini hawakusema kwa jina la Elishadai? Kwa nini walitumia jina la Yesu Kristo? Kwa sababu Matendo hiyo hiyo sura ya 4 mstari wa 12 imeandikwa kwamba hakuna jina jingine la kuwaokoa wanadamu lipasalo kuwaokoa, bali ni jina la Yesu Kristo peke yake. Lakini Wakolosai 3:17 amesema kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote kwa jina la Bwana Yesu Kristo aliye hai. Unataka kiwete atembee, unataka neema iingie, tuna lazima iingie kwa jina la nani? La Yesu Kristo. Nje ya hapo never. Tunawabatiza kwa jina, sio kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Baba ni nani? Mwana ni nani? Roho Mtakatifu ni nani? Aliyefanyika Baba ni Yesu Kristo na aliyefanyika Mwana ni Yesu Kristo. Tunaposema pokeeni Roho Mtakatifu ni Yesu Kristo yule yule. Hivyo ndio maana sema nendeni mkiwabatiza kwa jina. Hakusema kwa majina, alisema kwa jina. Mnapokwenda kuwabatizeni watu, wabatizeni kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho. Jina la Baba. Baba ni jina, sio jina. Ninaposema Baba sijataja jina, ni sifa, title. Ninaposema Mwana sio jina, ni title. Roho Mtakatifu sio jina, ni kipawa.
Amen.
Hivyo ndio maana wababa wakiwa wengi, nikisema baba watageuka wote. Hata shetani ni baba. Huwezi ukasema mwanangu, watoto wako wengi, watageuka wote. Lazima ulitaje jina na kubatiza mwanangu Honest kwa jina la Yesu Kristo. Pwa! Miaka ile hatujui neno, wote tulibatizwa hivyo hivyo kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amen. Tulioga pale, tukubatizwa pale, uliogeshwa, ulienda na kupakana mafuta, hakuna badiliko lilolipokea.
Amina. Amen. Amen. Amen.
Magonjwa pale pale, vifungo pale pale, kukataliwa pale pale, kulogwa pale pale, mbunguru zikaongezeka.
Malaika aende mbele yako.
Mimi namtuma malaika aende wapi?
Mbele yako.
Ninyi munisikie kuanzia leo fundisho ninalowapa mimi. Usije ukamwambia mtu Mungu akutangulie. Mungu akutangulie. Na anasema amina. Neno amina manake ndiyo na iwe hivyo. Utabaki na nani? Unajua hatua ya Mungu akitangulia. Sikilizeni. Mungu anakaa ndani yako, humu ndani. Bwana sifiwe sana. Mungu yuko huku ndani huku. Biblia inasema mimi nipo karibu yenu kuliko mavazi yenu. Biblia inasema mimi niko karibu yenu kuliko mavazi yenu. Manake yuko humu ndani. Wanao huku nje yetu huku ni malaika. Malaika, maserafi, makerubi, wazee 24, wakuu wanne wako nje hapa. Haleluya. Wako malaika kikosi cha Mikaeli namba 1. Hao malaika kikosi cha Mikaeli ni kikosi cha hizi. Ni kikosi cha ngumi, sarakasi, judo, mapanga, farasi, si nini. Wapo hao. Malaika kikosi cha Gabriel, hao ndio wazee wa taarifa na uponyaji. Kikosi cha Gabriel, ninapokuombea upone, wanakuja malaika kikosi cha Gabriel ndio wanaokuponya. Wapo madaktari pale, wapo wanaohusika na uvimbe, wanaohusika na mifupa, wanaohusika na macho, madaktari wa kila aina. Ninapoombea hivi, wanakuja haraka sana kutibu sehemu yenye tatizo. Bwana sifiwe sana. Unapomwombea mtu, watamke malaika kikosi cha Gabrieli, eneo la uponyaji wa maji. Rais hawezi kutibu, yule ni Mungu yuko ndani. Hawa wote wapo chini ya rais. Unasikia? Hawa wote malaika wako chini ya Mungu aliye hai. Mmenielewa? Huwezi ukamwambia Mungu njoo nilinde. Mungu halindagi watu. Halindi watu. Wanaolinda ni malaika. Ndio maana unapopitia matatizo usizani kuwa Mungu amekuacha. Yupo na wewe hapo hapo, isipokuwa ni hii kichwa chako hujafunguliwa. Mungu yupo hapo hapo, anaona yote unayopitia. Wako malaika ndio watendaji kazi. Ukisema malaika kikosi cha Mikaeli, malizeni adui yangu, wanamaliza saa hiyo hiyo. Wale malaika hawataki mchezo, hawataki mchezo. Kipo kipindi nitafundisha huko, Malaika hawa, kazi za malaika wote nitawafundisha. Haleluya. Nitawafundisha. Usimwambie mwenzako Mungu akutangulie. Mimi nitasema akutangulie mwenyewe. Unasikia? Hapo anasema namtuma malaika aende mbele yako.
Ili akulinde njiani.
Ni malaika hawa malaika gani? Ni kikosi cha Mikaeli. Hao ndio wanaotumika na ulinzi. Hao ndio wanaohusika na vita na mapanga na marungu, ulinzi. Biblia inasema malaika hufanya kituo cha ulinzi kuwalinda wamchao. Malaika hufanya kituo na kuwalinda wamchao. Malaika ndio wanaolinda. Malaika, wewe umekaa hapa, wako malaika wengine wapo kushoto, wengine wapo kulia, wengine wako nyuma, wengine wako mbele. Ukitembea na wenyewe wanatembea, wengine wanalinda anga lako la juu, wengine wanalinda, wengine wanatumika kufagia. Unapokanyaga, ukikanyaga hapa malaika amefagia, ukikanyaga hapa malaika amefagia. Unatembea, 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 mbele wanafagia, wanafagia. Ndio maana wachawi waliweka dawa kwenye mlango wako ukavuka hewani. Wasema huyu mtu amevukaje? Ile dawa haijafanya kazi. Mbona tuliweka dawa mlangoni? Mbona hajaanguka? Mbona hajaparalyze? Mbona hajaanguka? Kumbe Mungu anaweka malaika. Unapopita pale kwenye mlango wako, unapita hewani, kish, ile dawa inaungua. Wewe unapita. Unajua ni akili yako ni mjanja sana. Kumbe ni malaika wanakutunza.
Amen.
Usije mwambia mwenzako Mungu akutangulie. Labda kirusha hapa mpaka Mbeya, ndamkuta Mbeya. Wewe uko na katoto kako kadogo. Katoto kadogo. Utu hapo tudogo. Mzazi utatangulia mbele mzazi.
Hapana.
Huku unapita kuna magari, kuna mapikipiki, kuna bajaji, kuna vitu vya hatari. Katoto kadogo utakaacha nyuma peke yake. Mungu anayenipenda mimi, aliyenifinyanga, akae mbele. Huku ndabaki na nani? Unajua hatua ya Mungu huku nyuma. Mtoto unayempenda, utamuacha nyuma huku. Mungu yuko ndani yetu, huku nje ni malaika wanafanya kazi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sababu ndani yetu yuko Mungu, mbele malaika wametuzingira, wametawala, wametawala. Nyumbani kwako ukiingia, majeshi yamezunguka.
Amen.
Mkumbuke yule Elisha, wakati wameenda kumkamata wanajeshi, wakampeleke, wakamtie gerezani kwa mfalme wao. Elisha yuko ndani amepiga tu usingizi pale, wafalme wa pili ile 7 wamekaa tu pale ndani. Gehazi akasema, hey, bwana wangu tumekwisha, kwa sababu mahali hapa tumezingirwa na maadui wengi sana. Gehazi, Elisha hakushtuka sauti ya Gehazi. Kaa tu bwana. Elisha hakushtuka sauti ya nani?
Yes.
Mbona wewe unashtuka sauti za maadui zako? Unashtuka nini? Mimi sijafanya jamani, wanisingizia sini. Unaanza kujitetea. Acha kujitetea wewe. Acha. Ulionao wewe ni wengi kuliko hao nao kuja kuja.
Amen.
Bwana sifiwe sana.
Amen.
Amen.
Elisha akasema walio upande wetu ni wengi, ni wengi, ni wengi kuliko hao nao waona. Wewe unadhani walikuwepo?
Mina. Amen.
Unadhani walikuwepo pale? Si walikuwa peke yao?
Eh.
Sasa Elisha aliongeaje lile neno? Akaamua kumuombea yule bwana. Maana alikuwa mbishi Gehazi. Gehazi alikuwa nini? Ni mbishi bwana. Wawezaje kusema walio upande wetu ni wengi kuliko tunaowaona? Wawezaje kusema hivyo wakati tuko peke yetu hapa? Nje ni majeshi yametuzunguka, wanataka kutukamata. Akasema Bwana, mfungue macho mtu huyu. Ghafla Gehazi akaanza kuona majeshi yamejaa mpaka milimani, yamejaa mpaka milimani, majeshi tena ya magari ya moto. Sema magari ya moto.
Magari ya moto.
Yamejaa milimani, yamejaa milimani, magari ya moto na farasi. Gehazi akawa jasiri, akawaambia wale, njooni muone. Akakaa mle ndani. Sasa kilichofanyika, Elisha akatoka na kuwafuata wale wanajeshi. Biblia inasema akawapiga upofu, wakawa vipofu, hawaoni. Akawaambia nifuateni. Mnamtafuta nani? Elisha, yule mtu wa Mungu. Haya, nifuateni. Kumbe ni yeye mwenyewe. Nifuateni. Akawapeleka mpaka kwenye eneo lenye korongo baya, Wanaweza wakachinjwa huko. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Na wewe una uwezo wa kuwafanya hivyo maadui zako, wafanye hivyo maadui zako.
Amina. Amen.
Leo nilikuwa nasoma neno linasema macho ya watumishi wa Mungu yasiwe na huruma. Macho yako yasiwe na huruma.
Amina.
Acha kuwa na huruma.
Amen.
Tatizo lako una huruma.
Amina.
Acha kuwa na huruma.
Amen.
Watesi wako hawana huruma. Njoo mwanangu, kae huku, njoo njoo njoo, hiki hapa kiti. Acha kuwa na huruma wewe.
Amen.
Hata kama mchawi ni mama yako, ni dada yako, acha kuwa na huruma.
Amina.
Sikia nikwambie, kama kwenye familia yenu dada yako ni mchawi, usicheke naye, atakutafuna hivi hivi, anakuangalia, atakumaliza.
Amen. Mzima mzima
Wewe cheka naye. Wachawi hawana huruma. Wale wamekula agano la maji meusi kuzimu, wamekula agano la damu za watu.
teketeza.
Nyani ikikamatwa na mtego, wewe inatia huruma, inatia huruma tena iko kama mtu inafunika kama hivi,
Inalia na kulia.
inalia na kule. Ukishika nyengo ndio mama kwetu inatia huruma, maana iwe huku mtego umeshika, inatia huruma. Utasema mwe, ngoja niiache tena. Kama unaifungua pale inafurahi mpaka inakuwekea na mkono kichwani, inasema Mungu akubariki, inakuwekea na mkono hivi kichwani. Ukifungulia ikiondoka, kesho itamaliza shamba lote. Kesho namaliza shamba lote, naita na wengine wote, ngedele, nyani, nini, maswakwe, itaita yote itamaliza. Tulionea huruma, itakumaliza. Usijawahi onea huruma. Wachawi hawana huruma. Ndio maana wachawi hawana watoto.
Amina.
Wachawi wanakula hadi watoto tumboni, wanakula sema, mme wangu mimba imetoka yenyewe, kumbe amekula, ametoa sadaka ili uchawi uongezeke. Mwingine anaenda anatokoza mtoto wake, anasema ili tukuongezee cheo, maliza mtoto wako unayempenda. Kweli anamaliza, hana huruma kwa ajili ya uchawi, hauna faida, wanazidi kuwa masikini, hata nyumba hawajengi. Uchawi wa kunywa damu za watu, unamaliza mtoto wako, unamaliza mama yako, unamaliza dada yako, unamaliza ndugu yako. Biblia ndio maana imeniagiza macho ya watumishi wa Bwana yasiwe na huruma.
Amen.
Acha kuwa na huruma.
Amina.
Ukienda kazini kwako, Mungu alishatangulia, hayupo, unabaki kukaa tu. Karibu wateja, wanapita. Karibu, wanapita. Si Mungu atangulia, alishatangulia. We, vipi Mungu alishatangulia? Aliniambia Mungu alitangulie. Basi ametangulia mama. Karibu mama, karibu, nauza dagaa. Hamna, Mungu ametangulia. Mtu akikwambia Mungu akutangulie, kaa kimya. Bora useme asante. Sasa na mtu amesema mjinga wewe, pumbavu wewe, semaga tu asante. Usiseme neno amina. Neno amina manake na iwe hivyo. Haleluya.
Amen.
Unaenda ofisini kwenye kuingiza hela, unakubali Mungu akutangulie. Mimi nimesema hapa, wewe ni mzazi, una katoto kachanga kana kujifunza kutembea, utakacha peke yake huko. Kuna mabodaboda, kuna mapikipiki, kuna maboksa, kuna manini, kuna magari, kuna mabasi, kuna watu wasio. Mama yako anaweza kukuacha, lakini mimi I never, sitakuacha wewe, sitakuacha, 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 sitakuacha.
Amen. Amina. Amen.
Alimwambia Yoshua, uwe moyo na ushujaa, uwe na moyo wa ujasiri, sitakuacha, nitakuwa pamoja na wewe, siondoki, niko na wewe. Hapa Biblia inasema ninatuma malaika anaenda mbele yako akufikishe mpaka kwenye muamuri unaotaka, anakufikisha mpaka kule. Malaika anakufikisha. Anasikiliza, hata yanakwambia ukisoma Biblia yote, malaika ndio wanaotufikisha mahali. Malaika wakufikishe kwenye eneo lako.
Amen.
Huwezi ukasema Mungu unilinde. We, wanaolinda ni malaika. Mungu yuko ndani. Malaika wote wako chini ya Mungu aliye hai. Hao ndio wanaopewa kazi. Bwana asifiwe sana. Ndio wanaopewa kazi kulinda. Biblia inasema malaika wa Bwana hufanya kituo kuwalinda wamchao. Umeota ndoto umekufa, usiogope, amka tena wewe, simama imara kwa Mungu wako, simama uwe king'ang'anizi kumpenda Mungu.
Amina. Amen.
Kwa nini unaogopa?